Nimetumwa hapa na Mheshimiwa Rais Dr.
Karibu sana.
Samia Suluhu Hassan. Kwanza anawasalimia sana. Ameniambia nifike hapa kwenye nyumba hii ya kulelea wazee, niwakute, niwafikishie salamu. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Anajua kwamba kuna kituo hiki katika serikali yake anayoiongoza, na anajua kama kuna wazee hapa ambao mna mahitaji mbalimbali, lakini pia anajua kama kuna watumishi wa serikali ambao wako hapo kwa ajili ya kuwaangalia. Ameniambia ni sikukuu sasa, ni vigumu yeye kuzunguka nchi nzima kwenda kwenye kila sehemu.
Ni kweli mambo ya kusaidia.
Kwa hiyo alikoweka wasaidizi wake kama sisi, anatuagiza nenda wasalimie.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja leo kwa ajili ya kuwasalimia.
Ah, kabisa.
Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, anawapenda.
Karibu, karibu, karibu sana.
Amenituma nije niwatakie heri ya sikukuu, lakini pia amenituma nije niwatakie heri ya mwaka mpya 2025 inayokuja. Mungu atuvushe salama tukiwa tuna afya zetu kivi, tuendelee kumsujudu Mungu. Lakini kikubwa zaidi amenituma niwaletee zawadi za sikukuu.
Tunafurahi,
Nimeleta vyakula, nimeleta vinywaji, nimeleta nyama za mbuzi.
tunafurahi,
Kwa hiyo hapo pana chakula, pana michele, unga, mafuta ya kupikia, viungo, pana vitu vingine vya kutumia hata baada ya sikukuu, sabuni, mafuta ya kupaka, nyama, vitu vingine.
tunafurahi, furaha tele. Eh, tunafurahi,
Kwa hiyo gari mnazoziona hizo nyuma yenu hapo zimejaa mahitaji kwa ajili yenu.
tunashukuru mama.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesema wapelekee hawa wazee.
Mungu akubariki. Imani.
Serikali imewekeza hapa fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kusaidia kundi hilo tu na hao ambao hawajiwezi. Basi maafisa wetu wa ustawi wa jamii, mfanye vizuri kazi yenu ya kuchunguza huko kama kuna watu ambao kweli kabisa wana uhitaji. Nafasi bado zipo hapa za kuweza kuwaweka hapa wazee hao waendelee kuishi duniani. Kila mmoja ana haki ya kuishi, na serikali yetu imefanya jambo jema zaidi kwenye upande huu. Nadhani tukiwasaidia tutakuwa tumemsaidia pia hata mama mwenyewe Mheshimiwa Rais akawa amejaribu kufikia kwenye kile ambacho anadhani kinaweza kikafaa kwa kusaidia kundi hili maalum la wazee. Ukiacha wale ambao wanasaidiwa na TASAF, ukienda kule kwenye wale ambao wanasaidiwa na TASAF, kuna wengine wanaosaidiwa na TASAF lakini hawana uwezo kabisa kabisa kabisa. Lakini wako ambao pia hawajaingizwa hata kwenye TASAF na hawana uwezo, sijui tulifanyaje, ambao tunaweza tukawatazama, ona hawa kwa kweli wanahitaji msaada sababu kama hivyo unaona karibu wengi hapa hawana watoto, lakini mama pale anasema ana watoto na wameamua tu makusudi kutokomea. Wanajua mama anatunzwa na serikali, kitu ambacho pia saa nyingine si sawa. Ndio hiyo sasa wanakuta vibonzo huko, mama mmoja analea watoto watano, watoto watano wanashindwa kumlea mama mmoja. Lakini serikali yetu bado ni serikali pendwa. Kwa namna hii hii tunafanya shughuli zote, lakini pia bado tunawatunza na wazee. Sawa? Basi ndugu zangu, kama nilivyosema pale awali kwamba tumepata msaada wa chakula kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, chakula kwa ajili ya wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini msaada wa vifaa mbalimbali pamoja na vifaa vya kutumia hata baada ya sikukuu, kwa sababu sabuni tutafua leo mpaka baadaye, mafuta tutapaka leo mpaka baadaye hivyo. Lakini walau sikukuu hizi kwenye vituo hivi maalum kwa ajili ya kutunzia wenzetu hao wenye mahitaji, na wao nao wasione wametengwa, kwa sababu ndio msimu wa sikukuu huu, watu wote wanafurahi, wanapeleka zawadi maeneo mbalimbali. Tunajua kuna wadau mbalimbali wanakuja kuleta, lakini pia na sisi kama mkoa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameona ni vema kuleta mkono wake wa sikukuu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo moja ya wanufaika ambao wamebahatika kupata na kushikwa mkono huu leo na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni wazee hawa ambao wanaishi kwenye kituo hiki cha kulea wazee ambao wana mahitaji maalum ya kusaidiwa, kituo ambacho kipo Magugu, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Watapata hapa chakula, mchele, unga, sukari, mafuta, maji ya kunywa kutosha, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupaka na vifaa mbalimbali ambao vitaendelea kuwasaidia baada ya sikukuu na huko mbele mpaka pale vitakapomalizika. Lakini pia kwa jitihada hizi za serikali tutawaletea TV hapa ili waweze kuangalia taarifa za habari kutoka kwenye chaneli zetu pendwa.